Bwana Yesu asifiwe. Kwenye WOKOVU, sio kwenye dini. Ungehama dini yako kwenda dini fulani ndio umebadili dini. Kwenye WOKOVU hapa tunakutana watu wa kila dhehebu. Yaani mtu anatoka huko, anatoka huko, anaokoka. Anapookoka anafanyika kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo sisi tuliookoka, kuokoka ni kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Tuliona hiyo jana juzi, na tuliona maandiko kadha wa kadha. Tuliangalia Yohana 3:3 mpaka 7 pale, tukaona Ezekiel 36:25 mpaka 27, tukaona Efeso 5:26 mpaka 27, tukaona Tito 3:4 mpaka 8, tukaona Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 13. Kuokoka ni kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo baadhi ya maandiko nitayarudia, alafu tutaangalia jambo lingine. Amina. Haleluya kanisa. Nini maana ya WOKOVU? Nini maana ya WOKOVU? Namba moja ni kufanyika kuwa mwana wa Mungu, ni kufanyika mwana wa Mungu. Tuanze na kitabu kile cha Yohana. Yohana 1:12 mpaka 13. Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 13. Yohana Mtakatifu 1:12 mpaka 13. Anasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Hebu tuseme wote aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sema tena, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Angalia Yohana anatuandikia, anasema bali wote waliompokea Yesu walipewa uwezo. Uwezo gani? Wa kufanyika watoto wa Mungu. Angalia anachosema, ndio wale wanaoliamini jina la Yesu, waliozaliwa si kwa damu, si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwa hiyo kuokoka ni kufanyika mwana wa Mungu, na uwezo wa kuwa mwana wa Mungu ni Mungu mwenyewe anakupa, so wewe unajipa, so dini inakupa. Hakuna dini inayokupa uwezo wa kimungu. Ndio maana wanaojaa kwa waganga wengi wana dini zao. Hata kahaba, makahaba huwa wana dini zao. Walevi wengi, nenda walevi wengi wana majina mazuri, wengine wanaitwa Isaya lakini ni cha pombe, wengine wanaitwa Joni lakini ni cha pombe, wengine wanaitwa Mariamu lakini unakuta ni mlevi. Kwa hiyo hakuna dini inayokupa uwezo wa kuwa wewe mtoto wa Mungu. Tunapata uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu tunapompokea Yesu. Hapa anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wanaoliamini jina lake. Ndio maana mahala pengine amesema wanaolikataa jina la Yesu tayari wameshahukumiwa tangu saa hizi wako hapa duniani. Kwa nini wamehukumiwa? Wamelikataa jina pekee ambalo Mungu amelituma hapa duniani. Wamekwisha pata hukumu yao. Wakiwa sasa hapa duniani, vivuli vyao vinatembea kuzimu, vinatembea jehanamu ya moto, vinatembea kwenye ziwa la moto. Kwa nini? Wamelikataa jina pekee la Mungu. Kwa hiyo wale ambao hawajamkataa Yesu, wamempokea, wameokoka, wanapewa uwezo. Ule uwezo wa kimungu unakuja ndani yao. Bwana asifiwe sana. Uwezo wa kuacha dhambi, uwezo wa kuacha mambo ya dunia hii yasiyofaa. Uwezo huu upewi na dini, upewi na viongozi wako wa kanisa. Unapewa Yesu anapokuja ndani yako. Akiingia ndani yako, unakuwa na uwezo wa kuishinda dhambi. Bwana asifiwe sana. Kumbuka mtoto wa Mungu, masuala ya dhambi au mambo ya dhambi, nguvu ya dhambi, nguvu iliyoko nyuma ya dhambi ni shetani mwenyewe. Na shetani ni malaika, Bwana asifiwe sana. Ni malaika aliyemwasi Mungu. Kwa hiyo usifikiri kibinadamu binadamu unaweza ukamshinda shetani, au kwa dini yako unaweza ukamshinda shetani. Ana nguvu, ni malaika aliyehasi. Kwa hiyo lazima ndani yako aje Yesu mwenye nguvu kuliko yeye. Anapokuja Yesu ndani yako, Yesu anakupa uwezo wa kimungu. Ule uwezo wa kimungu unapokuja ndani yako unakufanya wewe kuwa mwana wa Mungu. Ndio hujazaliwa kwa matakwa ya mwanadamu, kwa mapenzi ya mtu, bali umezaliwa kwa neno la Mungu. Wengi anasema nimeokoka, lakini dhambi inamgaragaza. Bwana asifiwe sana. Dhambi inamgaragaza, uovu unamgaragaza. Ana moyo wa uovu, ana moyo mgumu.
Lakini anakuambia nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nipo kanisani mwaka wa 20. Lakini ukimwangalia dhambi zinamgaragaza. Hakuna wokovu aina hii, kwa sababu kuokoka ni Mungu kuja ndani yako. Anapokuja ndani yako wewe unavaa sura na tabia ya Mungu. Anaposema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wanaoliamini jina la Yesu. Maana yake Mungu mwenyewe anakuja ndani. Anapokuja ndani anakupa wewe uwezo, anakupa nguvu ya kimungu, tabia ya kimungu, mwenendo wa kimungu, ongea ya kimungu. Ndio maana mitume walifanana na Yesu mpaka zungumza, mpaka mwendo. Bwana asifiwe sana. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe unafanana na nani? Akupe majibu. Wengi wetu tumeokoka, lakini unakuta mfanano wetu ni wa kibinadamu. Unafanana na baba yako, unafanana na mama yako, una tabia za kabila lako. Yaani tabia tunazokuangalia ndani ni za ukoo wako au umezilisi kwa mtu. Hapa anasema si wanaotokana, anasema waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kuokoka ni uzao wa Mungu ndani ya mwanadamu, uzao mteule ndani yako. Uzao wa Mungu unapokuja ndani yako, wewe unafanana na Mungu kwa tabia, kwa mwenendo, kwa matendo. Uzao wa Mungu usipokuja ndani yako, lazima uzao wa mwanadamu, yani utafanana aidha na baba yako au na mama yako au na tabia za kabila lenu. Ndio maana unaona tunasema watu wa kabila fulani wana tabia hii, watu wa kabila fulani wana majivuno, majeuri. Bwana asifiwe sana. Kila mkoa kuna kabila fulani au kuna tabaka fulani wana tabia zao za kivyao vyao, na huwa wanafanana wote. Ndio maana unaona wakikaa kwenye ajira huwa wanabebana wenyewe kwa wenyewe, wana tabia fulani ya ubinafsi. Akitangulia eneo basi ataita ndugu zake tu wa kutoka kwenye huo mkoa. Kwa nini? Wana tabia zile za kibinadamu za mwilini. Kwa hiyo hata kama unatoka kwenye makabila hayo, unatoka kwenye jamii hizo, ili tujue umeokoka, ile tabia ya asili ya ule mkoa au ya ile kabila lazima ife, ije tabia ya mwana wa Mungu iumbike ndani yako. Tumwone Yesu tunapokuona ukiongea, tumwone Yesu tukuone kwa tabia zako, tumwone Yesu ndani yako. So unasema nimeokoka, tunakuona una tabia za watu wa kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kuokoka ni aina nyingine kabisa ya maisha. Lazima badiliko. Ndio maana leo tuna miamba makanisani, wameokoka lakini ni miamba. Nguvu za Mungu hazipenyi kabisa. Neno la Mungu haliingii, ni miamba, ni mawe. Hata uhubiri kwa machozi, ni linagonga linarudishwa, yani wanapunch neno la Mungu, rudi huko. Sikutaki, rudi huko. Sikutaki, rudi huko. Wako watu wa aina hii ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo hiyo hali kupanchi neno la Mungu, kwamba kila neno linalohubiriwa anasema hapa anahubiriwa fulani. Kwa yeye ameshajizingira kwa uzio fulani, ameshajiwekea kinga fulani kwamba hili neno halitanibadilisha kwa chochote. Hii huyu hapa anamhubiri fulani. Hapa anahubiri. Kwa hiyo yeye unakuta anabaki miaka nenda rudi ni yule yule, lakini kinywa kinahubiri kwamba nimeokoka, lakini ukweli ukimwangalia hajaokoka. Ndio maana hapa anasema si waliozaliwa kibinadamu binadamu. Kibinadamu tulizaliwa kwa baba na mama, tumezaliwa kule kwa mwili. Kiroho anatuzaa Mungu kwa neno lake. Neno la Mungu lije kwako, linapokuja linasugua zile tabia za ukoo, za familia, za baba yako na mama yako, alafu zinaachiliwa tabia za kimungu. Unapokuwa na tabia za kimungu hutajishuhudia, watu watakushuhudia. Angalia Yesu aliwahoji watu wananisema mimi ni nani? Aliamua tu kuhoji swali hili, watu wanaongeaje huko mitaani? Wengine wakamwambia wewe ni Elia. Unaona, wanatamka sifa za watumishi wa Mungu. Wengine wanasema wewe ni Musa. Wengine wanasema moja miongoni mwa manabii wa kale umefufuka. Akamwambia na ninyi je, mnaninenaje? Petro akatoka mbele akasema wewe ni Masihi wa Mungu.
Kwa nini? Walimtambuaje Yesu? Walimtambua kwa kile ambacho kilijaa ndani yake. Maandiko yanasema alitoa vinavyotoka kwa Mungu. Tabia ya Mungu ilionekana ndani ya Yesu. Kwa hiyo unaposema nimeokoka, tunataka tuone tabia ya Mungu ndani yako, yabubujike maji ya uzima wa milele. Tabia ya kishetani ikomeshwe ndani yako. Mungu aingize tabia yake. Tabia ya ukoo, tabia ya kifamilia lazima ife. Namna nyingine tutakuwa tunajisemea tu nimeokoka, nimeokoka, wakati wokovu hauko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Angalia anachosema kwenye pointi hiyo ya kufanyika mwana wa Mungu. Angalia Ezekiel 36 25 mpaka 27 pale. Nini maana ya wokovu? Wokovu ni kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Ezekiel 36 mstari wa 25 mpaka 27 pale. Angalia Mungu kwa kinywa cha nabii Ezekiel anatuambia nini sisi tuliookoka. Ezekiel 36 25 mpaka 27. Anasema hivi: nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nami nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatia moyo, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya miili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Hawa ni watu ambao walikuwa hawajaokoka, lakini Mungu anasema mtakapopata neema ya wokovu nitafanya mambo haya. Mambo gani? Anasema nitanyunyiza maji ndani yenu, maji yaliyo safi. Nitanyunyiza maji safi nanyi mtakuwa safi. Sio maji haya mnayoona yanauzwa leo kwa kina Mwamposa na wenzake, yale sio maji safi. Bwana asifiwe sana. Hata kama yameandikwa masafi, hata kama yameandikwa uhai, sio maji safi yale. Yale hayawezi kubadilisha chochote. Wako wenzako miaka na miaka wananawa maji, mpaka leo wana tabia zao zile zile. Maji anayeyazungumzia hapa sio maji haya tunayoishi nayo, ni maji ambaye ni Roho Mtakatifu, maji ya uzima wa milele. Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako, ananyunyiza maji matakatifu ndani yako, anakusafisha wewe, unatakasika na uchafu wote. Anasafisha matusi, anasafisha ulevi, anasafisha uzinzi, anasafisha roho ya kupenda uganga, anakufanya uwe safi. Sio haya maji ya kina Mwamposa. Haya ni maji ambayo yanapatikana ndani ya Yesu, yanapatikana ndani ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu alisema mimi ni maji ya uzima.
Amen.
Roho Mtakatifu ana moja ya majina ya Roho Mtakatifu, yeye ni Roho wa utakaso. Anapokuja ndani yetu anatutakasa. Sasa wengi wanafikiri wakichukua mimaji ile inayouzwa kule kwamba akiyaogea au akinawa au sijui akiyatumia kwa matumizi fulani yatampa utakatifu. Hatupati utakatifu kwa maji ya Kilimanjaro, kwa maji ya uhai, kwa maji ya masafi, kwa maji yaliyoandikwa kwa jina lolote. Utakatifu na usafi unaoongeleka hapa ni Roho Mtakatifu kuja ndani yako. Yeye ananyunyiza yaliyo ya kimungu, anatoa vile vitabia vya kijiwe, yale matabia magumu anayang'oa huko ndani. Ndio maana anasema nitatoa moyo wa jiwe, nitatia moyo wa nyama. Ni jambo ambalo Mungu mwenyewe analifanya kwa watu wake, si kibinadamu binadamu. Kama moyo wa jiwe haujang'olewa, kama moyo wa nyama hujapewa, ni ngumu sana kuishi maisha ya wokovu. Lazima ule ugumu wako wa kumwamini Mungu, ugumu wako wa tabia zile za ajabu, lazima ung'olewe kwanza. Alafu Mungu aingize moyo wake ndani yako, alafu Roho Mtakatifu akusafishe kwa maji ya utakaso. Hapo ndipo unaitwa mwana wa Mungu, kwa sababu ndani yako hila zimeondoka, magomvi yameondoka, visirani vimeondoka, umesafishwa kwa maji safi. Ndio una uwezo wa kusema mimi nimeokoka. Niliona ushuhuda wa mchungaji mmoja anasema, nilivutiwa mimi kuingia kwenye wokovu Baada ya kuona maisha ya kijana mwenzangu ambaye tunalingana umri, tuko wote kidato kimoja, lakini sisi tunaiba pale shuleni, tunafanya vitu vya ajabu na tunaitwa Wakristo. Lakini mwenzetu tukiiba hashiriki. Tukimuuliza kwa nini, anasema mimi nimeokoka, siwezi kufanya hivyo vitu. Kwa nini wenzake lika yake kundilika wanafanya vile vitu, yeye lika ile ile hawezi kufanya? Moyo wa jiwe umeng'olewa ndani yake. Mungu ameweka moyo wa nyama. Moyo wa nyama ni moyo wa kimungu, unakataa uovu wa aina yoyote, kwa sababu ndani yako hakuna uchafu, umesafishwa. Akakataa, akasema mimi sishiriki uovu wenu. Wao wakamwambia unakataa kushiriki kwa sababu utatuchongea kwa walimu. Akasema wala sina haja ya kuhangaika na nyinyi mpaka niwachongee, lakini mimi nawaambia nimeokoka, siwezi kufanya hivyo vitu. Huo ndio wokovu. Lakini mtu anakuambia nimeokoka, lakini unaona maisha yake ni yale yale, ana tofauti. Angalia Biblia inavyosema tulikoanzia kule, anasema wote waliompokea Yesu kulikuwa na uwezo wa kimungu ndani yao, uwezo wa kimungu wa kuweza kuwashuhudia hata wenye dhambi kwa habari ya maisha matakatifu. Uwezo wa kimungu unaoweza kukubadilisha wewe mwenyewe kutoka kwenye dhambi kuingia kwenye maisha matakatifu. Sasa kama wewe umeokoka alafu wewe mwenyewe wokovu haujakubadilisha, umeokoka nini? Kwa sababu kwanza huo uwezo unapokuja hauanzi na wa nje, unaanza na wewe wa ndani, unakufinyanga wewe kwanza. Angalia hapa anachosema Ezekiel, anasema nami nitawapa ninyi moyo mpya. Lazima moyo wa kimungu, ule moyo wa kiburi lazima uondoke, ule moyo wa ukaidi lazima uondoke, uingizwe moyo mpya. Unapoingizwa moyo mpya ndani yako, ndo unaona tabia na maisha ya kimungu yanaonekana ndani yako. Lakini pasipo kuingizwa moyo mpya, tabia za kimungu huwezi kuzipata kidini dini. Unajua watu wanafikiri kwamba kidini dini naweza nikapata wokovu. Wewe sali hapo utakaposali, kama Mungu hajaingiza tabia zake ndani yako, huwezi kupata wokovu, kwa sababu haupatikani kidini dini. Wako watu wenye dini walishika sheria ya Musa, walifanya kila kitu, lakini walienda vibaya na Mungu, akiwemo Paulo mwenyewe. Anasema mimi kwa elimu ni Farisayo, katika kuitetea dini nilikuwa na waua wa Kristo, nilikuwa naliuzi kanisa, lakini alikuwa afe aende jehanamu, kwa sababu Yesu alipomtokea alimwambia Sauli, Sauli, kwa nini unaniuzi? Yeye akizani kwamba kuua Wakristo, kuua kuliuzi kanisa anatimiza mapenzi ya Mungu. Alikuwa akizani kwamba kuwa Farisayo anatimiza mapenzi ya Mungu, kumbe alikuwa afe aende jehanamu. Lakini rehema za Mungu anamwambia nimekuchagua uwe chombo changu cha sifa kwa mataifa mengine. Kwa hiyo Paulo pamoja na kuwa na cheo cha ufarisayo alikuwa bado hayuko mbali na Mungu. Pamoja na kuliuzi kanisa alikuwa mbali na Mungu. Ndio maana leo wako watu wanaamini ukimpiga Mkristo aliyeokoka kwa maana halisi, ukienda kinyume naye unampendeza Mungu. Wako wanaoamini hivyo. Wanasema ni kafiri. Ili ni kafiri. Sasa Mungu gani huyo anayekaa kwenye machafuko? Kwa sababu Mungu ametuitia katika amani. Bwana asifiwe sana. Hakuna Mungu wa machafuko anayesema uwe. Yeye anasema hukumu ya kuua ni ya kwake peke yake. Hutakiwi mwanadamu kumsaidia Mungu kuua. Ndio maana amri 10 za Mungu, amri ya kwanza anasema usiue. Bwana asifiwe sana. Baada ya ile ya umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, lakini anasema usiue. Ni katazo kuua. Lakini wako watu wanavaa mabomu, wanaripuka na kikundi cha Wakristo, anasema nampendeza Mungu. Hiyo aliifanya Paulo, waliifanya Mafarisayo, waliwapiga viboko wale waliotembea na Yesu, waliomshikilia Yesu, waliohubiri Injili, wakizani kwamba wanampendeza Mungu. Na leo wako watu wa aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu, tabia za Mungu zije ndani yako. Anasema nami nitatia, mstari ule wa 27, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Huwezi kuzitenda hukumu za Mungu kama roho wa Mungu hayupo ndani yako. Utaishia kutamani tu, Utasema natamani kuwa hivi, natamani kuwa. Lazima Roho wa Mungu aingie ndani yako. Yeye atakata kabisa hiyo kiu ya zinaa, kiu ya kutazama makalio ya wanawake, ataikata kabisa. Bila kuingia ndani utakufa tu kwa tamaa tamaa za kijinga kijinga. Kwani wangapi wamekufa kiroho kwa kuangalia tu makalio ya watu? Na anakuambia mimi ni Mkristo, akitembea barabarani ni macho hivi, ni macho hivi, kila anayekutana. Na leo wanavaa vibaya ili kukuvuta wewe uende kuzimu. Leo shetani ameleta fashion za kufanya hata wale wateule wavutwe na nguvu zake. Na wanaona hakuna wanawake tena wanavaa magauni ya kuzistiri, ni wachache wale ambao wanamjua Mungu. Ni vipedo, ni vichupi, ni vikaptura. Kwa hiyo unavutwa, unatafutwa wewe mteule. Anakuvuta macho yako, anakuonyesha visivyofaa ili akuvute uende jehanamu. Lakini neema ya Mungu inapokuwa ndani yako, hata waende uchi bado tutatembea na Yesu. Hata wavae watakavyovaa, macho yetu yanakuwa yamepona. Sio macho yangu tena yanaishi, bali ni macho ya Kristo yanaishi ndani yangu. Kama neema ya wokovu huna, utavutwa tu na vitu vya ajabu tu. Kwani wangapi wanamwacha Yesu kwa viazi hivi vinavyotoka Mbeya? Kaahidiwa tu kwamba zini na mimi nitakupa chips, na anamwacha Yesu kwa sababu ya viazi ambavyo leo una 200 yako una uwezo wa kuvinunua ukavikatakata mwenyewe ukavipika ikawa chips. Lakini wako wanaoanguka dhambini kwa sababu ya viazi. Wako wanaomwasi Mungu kwa sababu ya vitu vidogo sana. Vidogo sana, wengine vyeo, wengine kazi, wengine ajira, vidogo sana. Mmoja alikuja akaniambia, mchungaji, niombee vyeti vyangu hivi napeleka kazini, maana wametangaza ajira pale pale ninapofanya kibarua. Sasa mchungaji, niseme tu ukweli, ananiambia kwamba watu wako tayari kwa lolote ili wapate hiyo ajira. Anasema wako tayari tena mpaka vijana wa kiume, kwamba niko tayari mimi kwa lolote bosi utakalosema nipate hiyo ajira. Angalia dunia ilipofikia, kwa kazi tu, anataka tu kupata kazi, yuko tayari kwa uharibifu wowote atendewe apate hiyo kazi. Nikamwambia una heri wewe uliyeleta vyeti vyako tuviombee. Bwana asifiwe sana. Wenzako wametanguliza maslahi mengine, wametanguliza jambo zingine. Kwa hiyo hali ni mbaya sana. Na hao watu ukiwafuatilia wakwambia mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo, mimi ni hakuna Kristo wa hivyo. Kristo akikaa ndani yako anaweka roho yake. Hapa anasema nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Ukiona hushiki hukumu za Mungu, jiulize mara mbili mbili, nina roho gani huku ndani? Kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya mwamini ni kumsaidia kufanya mapenzi ya Mungu. Sawa na mwanamke anapokuja kwa mwanaume, anakuja kama nani? Kama msaidizi. Bwana asifiwe sana. Si kwenda kuwa kichwa yeye. Maana wako wanawake wengine akiolewa anasema mimi ndo kichwa hapo. Kibibilia mwanamke unakuja kwa mumeo kusaidia kile ambacho tayari mume amekianzisha. Ndio Biblia inavyosema. Sasa Roho Mtakatifu ametajwa msaidizi. Bwana asifiwe sana. Anapokuja ndani yako anakusaidia wewe kutimiza mpango wa Mungu, hakusaidii kutimiza mpango wa shetani. Anakuendesha katika sheria za Mungu. Ndiyo maandiko yanavyotueleza kwamba nimekuja kukusaidia. Najua kibinadamu hutaweza kutimiza mpango wa Mungu, kibinadamu hutatembea kwenye sheria za Mungu. Kwa hiyo yeye anakusapoti. Unataka kulala, anakuambia amka uombe. Unataka kurudi ibadani, anakuambia nenda ibadani. Anakusaidia, anakupush nyuma kwamba nenda, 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 endelea na njia hii, endelea na njia hii, usiende kushoto, endelea huku, usiende huku. Anatusaidia akija ndani yetu. Hawezi Roho Mtakatifu akija ndani yako alafu akakusapoti wewe kufanya dhambi. Hakuna roho wa hivyo. Ukiona una roho ya hiyo ni roho ya shetani. Maana imeandikwa hapo, shetani naye huja kama malaika wa nuru. Anakuja kwako kama mtakatifu. Ndio maana akafika kwa watu akawapa mayuda mayuda. Akawaambia Mungu anapatikana kwenye mayuda mayuda. Wengine akawapa mambo ya ajabu ajabu kwamba Mungu ili umpate lazima umwage maji. Nguvu za Mungu zinapatikana kwa kuzimwaga. Ndio mtu anaenda ananunua, anafika nyumbani kwake anamwaga eti nguvu za Mungu. Hakuna nguvu za Mungu zinazomwagwa mwagwa holela hivi.
Mungu anapokuja ndani yako, kwa mujibu wa Ezekiel 36 mstari huu wa 27, yeye anaingia ndani yako. Haingii kwenye chupa ya maji, haingii kwenye chupa ya mafuta, anatia roho yake ndani yako. Roho yake inapoingia ndani yako inakuendesha katika sheria ya Mungu. Sio akae kwenye chupa alafu mchote kwenye chupa uanze kumwagia hivi. Mungu wa aina gani? Sio Mungu wa mbingu na nchi, wala sio Mungu wa Biblia. Mungu wa Biblia haingilii kwenye vitu vitu huko. Leo tunaona ibada nyingi ni za vitu. Watu wameaminishwa kwenye vitu. Wameambiwa Mungu ili umpate nunua kitu fulani, nunua vifaa vya kiroho. Mmoja akaja akaniambia tulipitia jambo fulani, tukaenda kwenye maombi, tukaambiwa tununue vifaa vya kiroho. Sasa ni maombi gani hayo ununue? Na mko wateja wa vifaa vya kiroho hapa, msipoacha kununua hivyo biashara zenu, mtajuana na Yesu siku moja. Mungu anapatikana ndani yako. Anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya. So nikae kwenye vifaa vya rohoni. Na vifaa vya rohoni havionekani. Hivyo wanavyoambiwa wao ni vifaa vya rohoni vinaonekana. Hivi kitu cha rohoni kinaonekana? Angalia watu walivyofumbazwa ufahamu nyakati hizi za mwisho. Anaambiwa peni ya rohoni, kifaa cha rohoni, peni, wakati anaiona kwa macho. Kitu cha rohoni hakionekani. Wewe umewahi kumwona Roho Mtakatifu? Umewahi kumwona Mungu? Vya rohoni havionekani. Sasa vinaitwa vifaa vya rohoni, lakini unaviona hivi hapa. Kanunue vifaa vya rohoni. Cha rohoni kinaonekana. Hizi ni nyakati ngumu sana kanisa. Nyakati ambazo shetani amefumbaza ufahamu wa watu. Wakati ambao shetani anaharibu fahamu za watu. Ndio maana Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Wale wanaomcha Bwana katika roho na kweli, ufahamu wetu hauwezi kuharibiwa na chochote, kwa sababu Mungu ndiye anayeushikilia ufahamu wetu. Ukitaka kuharibu ufahamu wa mcha Mungu, lazima upambane na Mungu kwanza. Huwezi kufahamu akili ya mtu wa Mungu, ila zinaharibiwa akili za watu ambao hawana ufahamu wa kimungu, hawamchi Mungu kwa maana halisi. Mimi huwezi kunidanganya nunua vifaa vya kiroho wakati najua vitu vya rohoni havionekani. Nitakwambia tunaviona wapi vitu vya rohoni. Sisi tumeokolewa kwa imani, tumemwamini Yesu kwa imani, na Biblia inasema tutaingia mbinguni kwa imani. Imani ni kuwa na uhakika bayana ya mambo yasiyoonekana. Wewe unaniambia nunua vitu vya kiroho alafu vinaonekana. Imani gani hiyo? Ni imani feki. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa nini haya yanatokea? Watu hawajaokoka, watu hawajataka kukaa na Mungu. Lakini nakushauri mchana wa leo umpokee Yesu, atatoa huo moyo wa jiwe, ataingiza roho wake, atakuendesha katika sheria zake. Yeye akitoa moyo wa jiwe analeta moyo wa nyama. Nini moyo wa nyama? Ni moyo wa kupondeka. Ukristo, sifa ya Ukristo ni kupondeka. Ndio maana Biblia inasema Yesu alikuwa mtii, mtii mpaka mauti. Na kwa sababu ya utii wake Mungu akamwazimisha sana, akampa jina linalopita majina. Ukristo, sifa ya Ukristo ni utii. Biblia inasema utii ni bora kuliko sadaka. Leo tuna Wakristo si watii, si watii kwa Mungu, si watii kwa chochote. Natangaza mkesha haji, natangaza maombi haji, natangaza mifungo hafungi, ibada hahudhurii. Hapo nakiri mimi Mkristo, mimi Mkristo. Kristo wa wapi? Sifa ya Yesu ni utii, ni unyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Huwezi kuwa mnyenyekevu kama Roho wa Mungu hakai ndani yako. Ndio maana unakuta unapingana na sheria za Mungu. Wengi sana wanatamani kufanya Mungu anavyotaka wafanye, lakini wanajikuta wanashindwa kwa sababu roho gani ipo kule ndani? Ana moyo gani? Ana moyo wa jiwe. Moyo wa jiwe ni moyo wa ukaidi. Ndio maana Biblia inasema Mungu ana uzoefu wa kuishi na watu. Ameishi na Farao. Farao alikuwa na sifa ya ukaidi. Bwana asifiwe sana. Alipigwa mapigo yote, lakini bado akakaidi, anaendelea kuwafuatilia wana wa Israeli. Mapigo 10 Mungu alimtandika nayo, lakini bado anajuta, kwa nini tumewaacha hivi hivi? Kwa hiyo Farao alikuwa na moyo mgumu, moyo wa jiwe ambao unatajwa hapa kwenye 26. Anasema nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe Kama mtu hajaokoka, ndani yake anatembea na moyo wa jiwe. Moyo wa jiwe ni moyo wa ukaidi, kukaidi chochote kinachosemwa na Mungu. Ndio maana wako watu wameokoka hapa hawatoi zaka. Wako watu wameokoka hapa anavaa masuruali nyumbani kwake, anavaa mapenzi nyumbani kwake. Wewe ni mkaidi, una roho ya ukaidi ndani yako, una moyo wa jiwe. Kwa sababu kawaida sifa ya Mkristo akisikia neno la Mungu limemwambia hivi. Angalia wale tunaowasema tunaona kwamba walikuwa wabishi, Mafarisayo, kanisa ambalo Mungu aliliongoza la jangwani. Bwana asifiwe sana. Mungu alimwambia Musa, hao si wanapingana na wewe, waambie kesho waje kwenye mlima Sinai, alafu mimi nitakuja niseme nao. Wakakusanyika, Musa akawaelekeza, akawacholea mpaka, msivuke mpaka huu wala msichungie ng'ombe. Wakaenda na ubishi wao, wakaenda. Wakiwa pale, Mungu anaanza kuingia kwenye ule mlima. Wote waligalagala, wote walipigwa chini, wote wakasema, Musa utasema naye wewe, sisi utakuja kutuambia wewe, basi hatuwezi kuvumilia. Mungu ni wa kuogofya. Bwana asifiwe sana. Pamoja na ukaidi wao walishindwa kustahimili mbele za Mungu. Wakasema utamsikiliza wewe, utasema naye wewe, utatuambia sisi. Kwa nini? Mungu ni wa kuogofya sana. Ni wa kuogofya sana. Kwa sababu kabla hajaingia pale, mlima wenyewe ukaanza kutoa moshi, miamba ikaanza kupasuka, miti mikubwa, limti limeenda hewani kule, limewanda kweli kweli, mizizi inachimbuka tu inaangukia huko, milima inameguka moshi. Wakasema hizi cheche hizi ndo kwanza hapa ndo anaingia bado. Yaani kama unavyoona rais kabla ya kufika mahala anatangulia yale mabodaboda ya ming'ola, sijui nakuja gari za polisi. Sasa Mungu anaga ving'ola vya ajabu ajabu hivi. Yeye zinatangulia ndimi za moto, zinaanza kuharibu haribu, kupasua pasua miamba. Yaani ni kindimbwe ndimbo. Akasema hapana, Musa ongea naye wewe. Wewe utatuambia sisi. Si Mungu mnayemwona nyinyi mwepesi mwepesi. Maana kunafika mahala watu wanamwona Mungu, yani wanampima kwenye mizani. Ndugu yangu, Mungu hafanani hivyo. Rudi tena kwenye neno, soma vizuri, mwelewe Mungu. Pengine hujasoma vizuri. Mwelewe Mungu ni wa kuogofya, na yeye atatubana kwa sababu tumesikia alafu hatujabadilika. Lazima unaposikia neno lake badilika. Amua leo kumpa Yesu maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wako. Mpe moyo wako huo wachiwe, atie moyo wa nyama. Utakaa na moyo wa ukaidi mpaka lini? Kuna faida gani ya kukaa na moyo wa ukaidi? Kwa nini umkaidi Mungu? Kwa sababu wengi wanasema mimi Mungu hanioni kwa sababu nafanya haya mambo sirini, nafanyia nyumbani. Wewe unatoka kanisani umehubiriwa habari za mavazi, unafika nyumbani unashinda na lipenzi, wewe umekufa. Umekufa hata kama unasali kanisa hili, sifa za kanisa hili hazikufai. Kwa sababu unachokisikia madhabahuni, kwa nini ukitendee kazi? Ni ishara ndani yako una moyo wa jiwe. Sema Bwana Yesu, nitolee moyo wa jiwe leo. Niondolee moyo wa jiwe, nipe moyo wa nyama. Niondolee roho ya ukaidi, tia roho yako mpya. Ndio maisha ya wokovu. Nitatia roho yangu. Roho ya Mungu lazima iingie ndani yako. Namna nyingine tutauona wokovu mgumu kila siku, wakati hali wokovu ni rahisi sana. Yesu anasema mzigo wangu ni mwepesi, nira yangu ni laini. Kumbeba Yesu, kushika sheria zake, kukaa naye ni kitu rahisi sana ukitaka. Kwa nini unakiona kigumu? Hujataka. Wengi wenu hamjataka. Kuna watu wanafikiri siku atakutana na mdomo hewani hewani hapa. Unaongea wewe, okoka. Hutakaa ukutane na mdomo hewani hewani unakuambia okoka. Kama usipomsikia Musa na Haruni, hata wangeshuka kutoka kwa wafu, hutawaamini. Hutawaamini. Ndicho Musa, ndicho Ibrahimu alipomwambia yule tajiri, si ndio? Akamwambia wanaye Musa na Haruni kuko duniani, wawasikilize hao. Wasipowasikiliza hao, hata akitoka mtu kwa wafu hawatamsikia. Usiposikia maneno ya watumishi wa Mungu wanayekuhubiria, hata angeinuka nani, hutapata badiliko. Bwana asifiwe sana. Hutapata badiliko. Kwa hiyo leo tunaishi na kanisa la ajabu sana duniani. Kanisa la leo ni kanisa la watu wakaidi, wasiotaka badiliko, wasiomtaka Mungu wa kweli.
Wana miungu yao maji, miungu yao mafuta, miungu yao chumvi, miungu sura ya nabii, sijui sura ya mtume fulani, unaing'ang'ana na kapicha ka mchungaji fulani, unatembea nako mfukoni, umepotea. Kwa sababu Mungu hataki tutembee na baadhi ya vitu, anataka yeye mwenyewe akae ndani yako. Anasema kaa ndani yangu na mimi ndani yako. Akikaa ndani yako, yeye ndo anakuendesha wewe, so wewe unamwendesha Mungu.
Amen.
Akikaa nje yako, wewe utaenda ovyo ovyo. Ndio unaona mtu anaenda maisha ya WOKOVU ovyo ovyo. Bwana asifiwe sana. Maisha ya WOKOVU hatutaki kwenda ovyo ovyo. Sisi hatubaitishi kwenye maisha, sisi tunaongozwa na Roho wa Mungu. Ndio maana ya kusema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Roho wa Mungu anapokuja ndani yako, unapookoka na kubatizwa, anakuja kukusaidia wewe kutembea kwenye mpango wa Mungu. Haji ndani yako kutembea kwenye mpango wa shetani. Anakuja ndani yako ili utembee kwenye kusudi la Mungu. Nini kusudi la Mungu? Wewe hujui, yeye atakujulisha. Ndio Yesu alisema Roho mwenyewe akija atawakumbusha yote niliyowaambia. Saizi hamwezi kujua. Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize mwenzako, umeokoka au ni mdanganyifu wa WOKOVU? Watu wengi wanasema nimeokoka, lakini mbingu zinamshuhudia njia zake na za WOKOVU tofauti. Una tofauti na wenzako wanaojiita Wakristo. Unaona wao na Yesu mwenyewe wako mbali. Twende point ya pili. Tutoke kwenye kufanyika wana wa Mungu. Japo hapo kuna maandiko mengi nilishayasema juma ngapi, Alhamisi. Twende point ya pili. Andika nini maana ya WOKOVU. Namba 2, WOKOVU ni kutengwa. Ni kutengwa na maisha ya dhambi. Ni kutengwa na maisha ya dhambi. Unaposema mimi nimeokoka, maana yake umetengwa na maisha ya dhambi. Ni kutengwa na maisha ya dhambi. Tuanze na kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 10. Rumi 8 mstari ule wa 10. Kitabu cha Warumi sura ile ya 8 na mstari wa 10. WOKOVU ni kutengwa na maisha ya dhambi. Unaposema mimi nimeokoka, maana yake Mungu amekutenga wewe. Amekutoa kwenye maisha ya dhambi. Kabla ya WOKOVU ulikuwa unaishi maisha ya dhambi mabaya. Unapookoka unatengwa, unatengwa na maisha ya dhambi. Rumi 8 mstari wa 10. Anasema na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Amen.
Mtu aliyeokoka amekufa pamoja na Kristo. Alafu yule Kristo anakuja na kaa ndani yetu. Anapokaa ndani yako, mwili wako, anasema mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi. Yaani nimekufa kwa habari ya dhambi, nimekufa kwa habari ya zinaa, nimekufa kwa habari ya ulevi, nimekufa kwa habari ya uongo, nimekufa kwa habari ya masengenyo, nimekufa kwa habari ya umbea, nimekufa. Hivi vitu sivitaki tena. Ndio habari ya kusema huyu ameokoka. Si maneno yangu, neno la Mungu linasema. Anasema na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu iko hai kwa ajili ya haki. Unatakiwa unapookoka uwe mtu wa haki, si mtu wa kupika mabaya, si mtu wa kuanzisha mabaya, si mtu wa kuliuzi kanisa au kumuuzi Yesu kama Paulo alichofanya mpaka Kristo anamtokea anamwambia Sauli, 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 kwa nini unaniuzi?
Amen.
Yeye alifikiri kwa kuliuzi kanisa anampendeza Mungu, kwa kuwa Farisayo anampendeza Mungu, kumbe alikuwa kinyume na Kristo. Kwa hiyo unaposema nimeokoka, nimekufa mimi kwa mambo mabaya, nimekufa.
Amen.
Sitakiwi nipatikane na mambo mabaya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hutakiwi uwe unashutumiwa kwa mabaya na wenzako au na mtu yoyote, na kuanzia nyumbani mwako. Shutuma kwa wewe uliokoka zinatoka wapi? Bwana asifiwe sana. Kwa nini watu wakunyoshee mikono kwa mabaya?
Amen.
Kwa sababu unaposema nimeokoka, maana yake nimekufa kwa habari ya mabaya. Ninaishi kwa habari ya haki ya Mungu. Kama tunashutumiwa, basi tushutumiwe kwa sababu ya Kristo, kwamba hawa wanahubiri Injili Hawa wanamtangaza Kristo, hawa wanaomba, wanatupigia kelele. Si unashutumiwa kwenye mambo ya kidunia hii, ni mbaya kwa mtu uliokoka. Unalitukanisha kanisa la Kristo, unamtukanisha, unamrejesha Yesu pale msalabani kwa mara ya pili. Unapeleka tena misumari kwenye vile vidonda vyake, nchi nchi, unaingiza msumari nchi nchi nchi. Unaonaje kidonda kimepona, alafu mtu anapokutonosha damu yake kwanza inakuwa ni nyekundu sana, kwa sababu una maumivu makali. Kwa hiyo unaposema nimeokoka, mbingu zinakuamini wewe, zinakutegemea wewe. Na hapa anasema Kristo anakuwa ndani yako. Lazima Mungu anataka kuona kwa habari ya uovu, umekufa, nimeifia dhambi. Ndio maana tunapombatiza mtu unashiriki kufa na kufufuka na Kristo. Ndio maana anasema fulani nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Waraka wa Petro anasema tunashiriki kufa na kufufuka kwake. Japo mimi sikufa, lakini ule ubatizo nimeshiriki kile kifo. Sasa kama Yesu baada ya kufufuka alishindwa hata kuguswa na wanafunzi wake, kwa sababu alikuwa na hali ya utakatifu sana. Bwana asifiwe sana. Aliwaambia msiniguse, bado sijaenda kwa Baba. Kwa nini? Amefufuka katika utakatifu. Amezika ile tabia ya kwa Yusufu, amezika ile tabia ya ukoo wa Yuda, amefufuka katika Bwana. Alikuwa ni mtakatifu sana. Wewe unapobatizwa, baada ya kumaliza kubatizwa, tunataka tuone tabia za Mungu zinaambatana na wewe, tabia ya utakatifu inaambatana na wewe, moyo wako ushuhudiwe kwa mambo mema. Namna nyingine tunaoga tu, yaani mtu anasema nimebatizwa, lakini umeoga. Ungebeba tu na sabuni ukaoge nayo vizuri. Nimebatizwa, tuone tabia mpya zinaanza maisha na wewe. Wengi wamebatizwa, lakini ukimwona ni yule yule, ni yule yule. Na mimi ninawaambia siku zote, si kwamba haya mambo naongea kwa akili yangu. Nawaambia siku zote, kadiri siku za kurudi kwa Yesu zinapokaribia, wengi wanamwacha Yesu. Ndio maandiko, lazima unabii utimie. Bwana asifiwe sana. Anasema yamkini mpaka wale wateule wengi, siku zenyewe kama zisingefupishwa asingeokoka mtu. Na wewe angalia saa hizi hali ya kanisa la kwanza na leo ni makanisa mawili tofauti. Imani leo imekuwa ni rahisi sana. Yaani mtu ni rahisi sana kuambia nimeokoka, lakini unakuta amebandika kucha, amebandika nini zile kope, na anakuambia ameokoka. Na ndo solo wa kwaya ya kanisa au solo wa praise, ana kope bandia, ana midomo bandia, ana manywele bandia, ana makucha bandia, ana kila kitu bandia. Yaani mtu ni mweusi, unamwona leo mweusi, baada ya majuma kadhaa mbele mweupe. Sasa kujichuna, unajua ni kumkosoa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni kumwambia Mungu, ni kumrekebisha. Yaani sawa na wewe unamwambia aliyetengeneza spika hii kwamba ukutakiwa spika iwe mbele, spika zitakiwa zikae humu ubavuni. Kwa hiyo unapojichuna, maana yake unamwambia Mungu, ulikosea kunipa rangi hii, ulitakiwa unipe rangi hii ninayotaka mimi ya dukani. Sasa ukiokoka na unafanya hivyo vitu, hujaokoka. Ukiokoka unapenda mavitu vitu bandia bandia, hujaokoka. Kwa sababu kuokoka ni kubaki kama Mungu alivyoniumba. Lazima ubaki original, ubaki yule wa asili. Labda uliokoka ulikuwa na mambo ya ajabu ajabu, baada ya kuokoka inabidi urudi kwenye asilia. Ndio tunasema huyu ameokoka. Hebu simama wema. Huyu anaokoka alikuwa mweupe, si ndio? Bwana asifiwe sana. Lakini unaona rangi yake ya asili sasa alivyo vizuri. Ulikuja hapa si ulikuwa mweupe? Si ndio? Sasa nini kimekufanya uachane na yale madawa? Wokovu. Neno limepiga piga kule ndani, akaachana nayo. Kwamba nilikuwa nayatumia, nilikuwa sijui, nilikuwa sikutani na hili neno, kumbe Mungu hataki, akabaki. Sasa ana rangi yake nzuri. Bwana asifiwe sana. Kwa nini neno linabadilisha? Linapokuja kwenye moyo wako lazima likugeuze. Ukiona hugeuki, wewe una moyo wa jiwe. Unajua jiwe kulizingisha ni ngumu sana, eh?
Ndio maana jiwe ambalo Yesu alimzikia ililazimika malaika washuke waliviringishe. Hakuna ambaye angeweza kuliviringisha lile jiwe. Ikabidi malaika washuke waliviringishe. Sasa hapa anasema moyo wa jiwe unapokuwa ndani yako ni ngumu sana kuleta badiliko ndani yako. Ndio mtu anakuambia ameokoka eti kwa sababu anasali na walokole, eti kwa sababu anasali makanisa ya kiroho. Kuokoka ni badiliko la ndani. Anasema na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu iko hai kwa sababu ya haki. Unaokoka ili utende haki. Na nyinyi msiotaka kuokoka mnasali hapa, na wapa pole, kwa sababu wenzenu hawasikii hicho mnachokisikia. Nyinyi mnapata neema ya kulisikia neno lisilowoshiwa, lakini mnashupaza mioyo yenu. Pole pole, kwa sababu ulimwengu huu una mwisho na vyote unavyoviona vina mwisho. Pasipo WOKOVU maandiko yanakukataa. Anasema yeye asiyemwamini Yesu amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Si mimi na kuhukumu, ndo maandiko yanavyosema. Aliyekataa kuokoka amekwisha hukumiwa tangu sasa. Ndio maana angalia wale ambao hawajaokoka, waangalie maisha yao, wana mahangaiko mengi ya dunia. Wana mahangaiko mengi sana. Ana vitu vingi havina hata msingi. Hana hata muda wa kukaa miguuni kwa Mungu kwa ibada. Tangu Jumatatu anakimbizana na dunia mpaka Disemba, Januari mpaka Disemba, wa kuikimbiza dunia tu. Kutenga hata siku moja akae miguuni kwa Mungu kwa ibada hawezi. Lakini ana uwezo wa kutenga masaa ya kuingia gesti na mwanamke na mke wa mtu na mume wa mtu. Ana uwezo wa kutenga masaa ya kukaa baa na kula bia mpaka zikaisha. Ana uwezo wa kukaa kwenye TV akaangalia mamovie. Ana uwezo wa kufuatilia mambo ya ajabu kwenye mitandao, lakini uwezo wa kukaa sikie neno la Mungu hawezi. Kwa nini? Ndani yake ana mahangaiko. Lakini angalia wale waliokoka, maandiko yanasema wana amani nyingi wanaoishika sheria ya Bwana. Wana amani ya kukaa ibadani hata kama ni siku nzima. Angalia tu hapa, tunamaliza ibada labda saa 9. Angalia wageni wanavyohangaika. Unaona huyo kachomoka kama kumbikumbi, huyo kachomoka, huyo kachomoka. Unajua makumbikumbi eh? Jua likizama na mvua ilinyesha asubuhi, unakuta anakuja pale shimoni, nisije nikadakwa huyo. Hata yaambia wale walinzi wao pale, jamani nashukuru mimi naondoka. Akitokeza tu anaenda kufia mbele atakapoishia mabawa yake. Wako wageni wakisali hapa, hajajua maisha ya ibada, anataka ibada ziende chap chap. Aliwa saa 7, huyo unakimbilia nini? Siku 7, siku moja kumpa Mungu ni shida. Kwa nini inakuwa shida? Ndani yake ana mahangaiko mengi. Ili ukae mbele za Mungu kwa ibada, lazima jifunge kwenye chumba cha siri. Yesu alisema mtu akitaka kuomba aingie chumba chake cha siri, aombe kule sirini, na Baba yangu aonaye sirini atamjaza. Hawa ambao wana mahangaiko hawapo kwenye chumba cha siri. Ndio maana akikaa hapa nakumbuka fulani aliniahidi atanilipa hela yangu leo, sijui nifuate nikamdai saa hizi. Akikaa hapa nakumbuka hivi leo kuna mpira sijui saa 9, akiangalia ndio saa 9, ngoja niwahi kule bandani. Yaani ni mahangaiko ndani, ni mahangaiko. Mwangalie mwana wa Mungu hana mahangaiko. Ndio maana kanisa lilikotoka, Yesu mwenyewe alihubiri mlimani siku 3, usiku na mchana, watu wanasikia injili tu. Leo masaa machache watu walishaondoka kanisani. Wana ibada za masaa mawili, ibada za nusu saa, ibada ya lisali moja na nusu, ibada za chap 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 chap. Masaa siku 3 hotuba ya Yesu mlimani. Si umesoma Mathayo 5 pale? Siku 3 mwanaume anahubiri na watu wanamsikiliza. Hakuna anayewaza sijui kule vikoba itakuwaje, sijui leo siku ya rejesho la vikoba. Watu wamejifungia kwa Yesu. Yesu ndani yao, wao ndani yao, wanatamani kusikia habari za ufalme wa Mungu. Siku ya kwanza ikaenda, siku ya pili ikaenda, siku ya tatu Petro akaingia mashaka, au watu watakufa na njaa. Akamwambia Bwana, hapa tulipo ni nyika tupu. Leo ni siku ya tatu, hao watu wanakusikiliza. Waruhusu tafadhali warudi mashambani wakajitafutie vyakula. Bwana asifiwe sana. Ndio Yesu akamwambia Petro, wapeni nyinyi chakula. Akafanya Muujiza yeye mwenyewe pale, watu wakala wakashiba. Shauku ile ya kusikia neno la Mungu leo iko wapi? Leo kanisa la leo, hamu ya kusikia neno la Mungu iko wapi? Iko wapi? Hawa watu watatushtaki. Hatuna hotuba ya siku nzima, hatuna hotuba ya siku tatu tena. Masaa machache mtu hana shauku, ni kwa sababu ndani ni marehemu. Hakuna marehemu anayependa kusikia kwa sababu kafa. Hivi wewe nenda makaburini kaongee nao wale kama watakujibu. Fika kule makaburini, anza hodi. Hodi hapa ya wenyewe. Wenyewe hapa ndani. Kama kuna mmoja atainuka atasema karibu. Hakuna, wewe ongea utakachoongea, wamekaa kimya kwa sababu ni wafu. Kwa hiyo mtu anapokufa kiroho huwa hapendi kusikia yaliyo hai. Anapenda yale manyamnyamu. Ndio unaona ukuta anapenda disco, anapenda ndongolo, anapenda singeli. Huwezi kucheza, lazima ushikilie hapo. Hata kama nguo haishuki. Yaani lazima tu, ni kama sheria. Lazima wapende hivyo kwa sababu ndani ni wafu. Wanapenda tarabu, nyimbo zenye majungu ndani yake. Sema nakataa hiyo hali kwa jina la Yesu. Kuokoka ni Yesu kukaa ndani yako. Kwa mujibu wa Rumi 8:10, na anasema na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi. Wako watu wanasali lakini maisha yao ya wokovu, maisha yao ya ndani ni mabaya. Wewe kama unasali na umepata neema hii, unanisikia leo, okoka, tamani badiliko, siku zimekwisha jamani. Angalia kinachoendelea Marekani kule, miji inateketea kwa moto. Usalama unasema hatujui huu moto umetoka wapi. Dhambi sasa hazivumiliki, zimefika viwango vya juu sana. Nilipenda ule wimbo mmeimba Angaza, safi sana. Ule wimbo ni safi sana. Bwana asifiwe sana. Simeusikia ule wimbo eh? Dunia ina nini? Inapasuka, imepasuka sana, inalewalewa. Dunia hii viwango vya dhambi, kama ni Sodoma, kipimo cha Sodoma tulishavuka. Kama kipimo cha Nuhu kilishavuka. Marekani mji mmoja unateketea sasa, lakini chanzo cha moto hawajui. Ni majumba zaidi ya 10,000. Na wanauzima hivi hauzimiki. Na wale unajua wana ndege za kila aina, zinabeba maji zinamwaga kwa juu, ndo kama wanauchochea ule moto. Viwango vya dhambi sasa viko juu sana. Mwanzo dhambi zilikuwa nje ya kanisa, leo ziko mpaka ndani ya makanisa. Niliwahi kuhubiri hapa somo moja lililokuwa linaongelea habari ya uzinzi ndani ya kanisa la Wakorinto. Bwana asifiwe sana. Nikatoa mifano mingi sana, na ni baadhi ya mifano niliyosema, baadhi ya wachungaji niliwatolea mifano ambao wanatoka na waimbaji, wanatoka na wake za watu. Dhambi zilizokuwa zinatendwa kule nje zinatendwa leo mpaka makanisani. Sasa huyo ni mchungaji wa aina gani kama anaweza kutoka na mke wa mtu? Ni wa Yesu, ni wa shetani? Lakini leo haya makanisa ya hivyo ni mengi na watu wanayapenda makanisa ya hivyo. Haya makanisa ya kwetu yanayekemea dhambi watu hawayataki. Wengi walishaniambia hapa, natamani kusali hilo kanisa lina Mungu, lakini mimi sipendi unakemea sana dhambi. Sipendi hapo kwa sababu unaonya dhambi mno. Manake wanatafuta namna ya kuzimisha moyo wa Mungu ndani yao ili tufanane na kwingine. Mimi sikujiita, mimi niliitwa. Bwana asifiwe sana. Kuna tofauti ya aliyejiita na aliyeitwa. Sikuwahi kuwaza mimi kwa habari ya uchungaji. Niliitwa. Kama niliitwa, aliyeniita yuko hai. Bwana asifiwe sana. Kwa nini hali ni hivyo? Ndani ya watu hawana Yesu, hawajaokoka. Wewe unayenisikia, chukua hatua ya imani leo, mpe Yesu maisha yako. Usiseme nitaokoka mwakani, nitaokoka baada ya kuwa na nyumba, nitaokoka sijui nikiwa na maisha mazuri. Maandiko yanasema wakati uliokubalika ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Unaposikia sauti hii, amua kurudi kwa Yesu. Mpe Yesu maisha yako. Kwani sisi tuliokoka, umeona tumemegeka masikio kwamba yule ameokoka sasa sikio moja hana. Ndio kwanza tumeishinda dunia kwa dhambi. Tumeishinda dunia kwa mambo ya ajabu ajabu.
Hayo ambayo wewe unaona unayapenda, wenzako tumeyashinda hayo. Ukiokoka mpaka ndani kuna tamani vya kimungu. Hata miziki utataka kusikia miziki inayompa Mungu utukufu. Huwezi ukawa umeokoka simu yako imejaa manyimbo ya ajabu na ndio unayeyasikia na ndio unayeyapenda, wewe umekufa. Huwezi ukaokoka ndani yako upende lege. Unampenda Rastafari, miziki ya kunesanesa. Unajua Rastafari ni Mungu yule. Mungu Rastafari ni miungu ile. Ndio maana huwezi kuwa Rastafari kama utumii bangi. Ni miungu, Mungu Rastafari. Ndio maana wanachapa yao wale, wanapaka bendera yao. Sasa wewe unakuta kinachoimbwa mle kinampa utukufu Mungu Rastafari, wewe unakipenda na unaitwa Mkristo na una jina la kuwa hai. Siku moja tulikuwa tunamwombea mdada mmoja hapa. Tukaanza kupiga roho ya ukahaba, piga roho ya ukahaba. Kwa nini asichukue maiki akaanza kutuimbia singeli? Mnakumbuka waombaji? Akaanza kuimba DJ Omari, DJ Omari, pepo hilo linaimba DJ Omari. Kweli kabisa hapa. Nikajua kumbe hii miziki asili yake ni kuzimu. Kabisa. Kachukua mic na ameweka mkono hivi, DJ Omari, DJ Omari, weka vitu. Hey, yani vile vile kisingeli singeli. Nikamwambia angalieni jamani, miziki hii asili yake ili linalocheza hapa ni pepo. Wangapi walikuwepo siku ile? Unaona wote hao mashahidi. Linafikiri DJ Omari, na mnajua singeli hao ma DJ wa aina hiyo ni wengi sana na wana majina kweli. Alafu wewe unaitwa jina la Ukristo, eti nyimbo zako ndo hizo, umekufa ndani. Amua kuwa hai leo kwa jina la Yesu. Ndio maana ya kusema mwende mkatengwe nao, lazima tutengwe na hivyo vitu ambavyo havimpi Yesu utukufu. Kama wewe umeokoka, kila kitu chako kinatakiwa kiwe kimeokoka. Nyimbo zako ziokoke. Kama una chombo cha gari kiokoke, kama una kapikipiki kaokoke, kama una karedio kule nyumbani kaokoke, una ka TV kaokoke. Mahali popote Yesu wako amiliki. So Yesu ni kanisani, kule wewe ni mdunia kama wa dunia wengine. Hakuna WOKOVU wa hivyo. Hakuna WOKOVU wa hivyo. Kwa hiyo taa ya Kristo ndani yako inapozima, hivi vitu vinakuja. Taa ya Mungu inapokuwa inawaka ndani yako, hivi vitu utavichukia mwenyewe, wala hutashurutishwa na mtu. Wewe mwenyewe utavichukia. Kwa sababu chemchemi moja haiwezi katoa maji machungu na maji matamu. Yaani nenda baharini kule ukute maji ya chumvi, na mle mle baharini ukichota mahala pengine yananoga, yanafaa kunywa. Hakuna kitu kama hicho. Maji ya bahari yote ni aina moja, yote machuma, yana chumvi yote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe Yesu akiwa ndani yako hutakiwi kubaranganya vitu. Upande Yesu, upande vitu vya dunia. Wewe umekufa. Huwa hatubaranganyi, hatuokoki 99%, tunaotakiwa tuokoke 100%, kwamba mimi ni wa Yesu kwa 100%. Nikiwa kanisani na wenzangu ni wa Yesu, nikiwa nyumbani kwangu ni wa Yesu, nikiwa kazini kwangu ni wa Yesu, nikiwa huko mitaani mimi ni wa Yesu. Sio kanisani mwenzetu nje huko wanakuhala. Wanakuhala. Unyenyekevu. WOKOVU ni unyenyekevu. WOKOVU ni kutengwa na dhambi. Huwezi ukawa umeokoka ukawa na kiburi. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema naye mwanamke atamtii nani? Atamtii nani? Alafu mwanaume atafanyaje? Atampenda mume wake. Ukiokoka, pendo lako kwa mkeo, utii wako kwa mumeo lazima. Ukiona umtii mumeo, ukiona umpendi mkeo, pana shida hapo, hata kama unasali. Bwana asifiwe sana. Mimi kama nichukiwe, nichukiwe kwa sababu ya kukuongoza kwa Mungu. Mimi nachukiwa kwa sababu ya kukuonyesha kwamba njia ni hii hapa. Lakini moyo wangu haupo hivyo. Bwana asifiwe sana. Moyo wangu hauko hivyo. Ugomvi wa mimi na mtu yoyote ni kama unaenda tofauti na Mungu. Sasa na kwenye ndoa inabidi hivyo hivyo. Kama mnagombana, basi kwa nini wewe humfuati Mungu wangu kisawasawa? Kwa sababu baba pale nyumbani Anatakiwa awe nabii kama Ibrahimu alikuwa nabii wa Mungu nyumbani. Mama na watoto wake, mama ni mshauri wa huyo nabii, mama ni mshirika wa huyo nabii. Kwa hiyo baba lazima uongoze kwamba njia ya Mungu ni hii, tunamfuata Mungu huyu. Ndio maana unaona Yoshua yeye akasema hivi, akawaambia taifa la Israeli, chagueni leo Mungu mtakaye mwabudu, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Kwamba nyinyi mkitaka sawa tumfuate, msipotaka mimi na familia yangu na watu wa nyumbani mwangu sitakubali waende nje ya Bwana. Kwa hiyo baba lazima uwe nabii pale nyumbani. Wewe ndio uitishe vikao vya sala, vikao vya maombi, mipango inaendaje? Mwaka huu tunamwomba Mungu nini? Mwaka huu tutaabudu mara ngapi? Mwaka huu tutamtolea Mungu nini? Baba. Lakini unakuta baba wengi wako mbali na Mungu. Mama ndo anakongoja mwenyewe, anamtafuta Mungu, kakosa, kapoteza dira, kwa sababu nabii ndo dira, dira imepotea, inabidi mama sasa atafute mwenyewe, sijui wapi nampata Mungu wa kweli. Ndio maana unakuta wamama wengi wamejazana kwa kina Mambosa huko, kwa sababu waliotakiwa kuwaongoza kwamba Mungu wa kweli ni huyu, tutamwabudu pale, wamekwisha kiroho. Mwangalie baba, wewe kama baba hapo, mwangalie baba mwenzako. Hebu kila baba mwangalie baba mwenzako, mwambie wewe ni nabii kwenu au ni pagani kwenu. Muangaliane, sio mnaoneana aibu. Baba wewe utadaiwa, kwa sababu wewe ndo nabii, wewe ndo Ibrahimu, wewe ndo unatakiwa uionyeshe familia Mungu wa kweli ni yupi. Sasa baba unakuta lizinifu, baba unakuta lilevi, baba unakuta hana time na Mungu. Yaani mambo ya Mungu kwake ziaka. Mmoja akainuka juzi ananipigia simu, hata sijui ni nani, kumbe mke wake anasali hapa. Kakurupuka tuna simu, kapewa sijui namba na mke wake. Alo, naongea na mchungaji, kuanzia sasa mke wangu hata sali hilo kanisa. Yaani hana cha salamu, hana cha kujitambulisha. Sasa wewe namba imekuja haina jina, unaongea tu kuanzia sasa mke wangu hata sali hilo kanisa. Inabidi nicheke kwanza. Hivi mimi nipige simu kwako huna namba yangu, naanza tu kuanzia sasa, helele, mimi naelewa nini sasa? Nikamwambia, kwani ulimleta mkeo kwangu? Ndio nishakwambia. Hivi mimi nitajua wote hawa waume zao na namba zao nitajua? Unaona namna gani huyu baba alivyokosa hekima, kwa sababu mkeo anaposali unashukuru. Unashukuru kwamba mke wangu bora namtafuta Mungu. Je, angekuwa kahaba huko? Angekuwa wahovyo kwa hovyo huko? Wanaume maisha yetu mnajua, tunatoka asubuhi tunarudi usiku. Haya, akifanya lolote utajua. Si unasema asante Mungu uliyemuongoza mke wangu akaenda kanisani, Mungu ushukuriwe. Lakini matokeo yake, malipo ninayolipwa ndo hayo. Mtu anakurupuka tu hata kuja hilo kanisa. Sasa mama yule kwa hekima, kumbe alikuwa pale wameshalumbana, akarudi baadaye akanitafuta. Akasema mchungaji, ni mimi fulani. Ye mwenyewe kumjua ikawa shida. Ni mimi fulani. Akasema ala, ndo wewe. Ehe. Anasema mume wangu alikupigia muda ule saa ile. Ndo mume wa mimi. Sasa mimi nilishangaa, mtu sijui namba yake, hanijui simjui, ananishutumu tu. Angalia sasa, huyo mbele za Mungu atatoa hesabu gani? Kwa sababu Mungu atamtaka akae kwenye nafasi yake kama nabii wa familia, kama kichwa cha familia. Ataeleza nini? Uliongoza wapi familia? Kama kuna vitu vya kujibu wa baba, uliipeleka wapi familia? Uliongoza katika roho na kweli? Uliwajulisha Mungu wa kweli au ulifanyaje? Kwa sababu angalia, baba yetu wa kwanza Adamu alimfundisha Hawa kumjua Mungu. Alimfundisha Kaini na Habili kumjua Mungu na kumtolea. Wale watoto wa Adamu mpaka wanapigana mpaka kuuana ni kwa sababu ya wivu wa Mungu wa baba yao. Huyu alitoa vinono kwa Mungu wa baba yake, huyu akabarikiwa, huyu akabarikiwa, huyu akaona wivu akamwinuka. Walifundishwa Mungu wa kweli. Leo baba hawana ibada na familia. Na si kwamba na majukumu, liko kwenye banda la mpira mpaka saa 8 za usiku. Hajui saa ngapi ninasali na watoto, saa ngapi nitaiongoza familia kukwenda kwa Mungu. Anarudi usiku, alafu anarudi mbabe.
Watakutana na mbabe, watakutana, si hapa, najua hapa hampo, lakini watakutana na mbabe mwenzao. Yesu anatajwa ni simba wa kabila la Yuda. Huyo ni mbabe wa wababe. Watamweleza walifanya nini duniani. Sababu unajua mwili ukiwa haumi popote ni rahisi sana kujiona wewe ndio kila kitu. Mwili ukiwa yani hakuna mahala panaumwa. Mwanaume ndo wewe, handsome ndo wewe, mbabe ndo wewe, kichwa ndo, yani hivyo. Lakini nawaambia ukweli, liko swali wanaume watajibu siku hiyo, wataeleza nilikufanya kuwa kichwa cha familia, uliongoza familia kwenda wapi? Mungu, nakurudia tena, Mungu sio huyo unayemsikia wewe. Unaona hapa mimi na sweti, lakini ni jua ambalo liko kilomita nyingi sana, matilioni ya kilomita, linaniunguza hapo. Yeye ni moto uliojikusanya pamoja. Mungu anaitwa ni moto urao. Ni moto uliojikusanya pamoja. Ndio maana alipoingia kwenye mlima Sinai, mlima ule ukaanza kufuka moshi. Anaingia Sinai, miamba, mawe makubwa yanaachana yenyewe, miti iliyojiotea imepanda, inang'oka siku na yani uwepo wake ni hatari. Watu wanafikiri ni Mungu mwepesi mwepesi. Ndio maana mtu anakuta kwa sababu hamjui Mungu, hajalisoma neno, anaweza kaongea mdomoni kwake kokote chochote anachojisikia. Hajui kwamba kila neno unalolitamka kuna siku utadaiwa hesabu ya hilo neno. Lazima ulielezee, uliliongea neno hili ulimaanisha nini? Ndio maana Yesu alikuja, aliona ile hukumu ni kubwa, akasema Baba, niende mimi, naenda kufa kwa ajili yao, naenda kubeba dhambi zao, nife mimi ili wao wakujue wewe. Yesu ameingia gharama kubwa, amekufa msalabani, kifo cha aibu, ili wewe usamehewe uovu wako. Bado mtu habari ya kuokoka hataki. Nyinyi mnaofanya uinjilisti, fanyeni kwa nguvu sana, kwa sababu mtasimama kama mashahidi. Mungu atawauliza, hamkumsikia huyu? Hamkumsikia huyu? Hamkumsikia huyu? Ndio maana leo unaona ukienda sokoni injili inahubiriwa. Ukipita barabarani unaona mtu kasimama na kasipika kake, jasho linamtoka, watu wanafikiri anatafuta hela. Hawa wanafanyika kuwa mashuhuda ili dunia isimlaumu Mungu. Wasiseme sikusikia. Wataulizwa, utaona sauti zinakuja na muhusika anakuja pap, hukumsikia huyu. Kama mimi unavyo ni enjoy saa hizi hapa, utaona siku hiyo inakuja pap, hukumsikia huyu. Biblia inasema sisi tu watumishi, ni watumishi, tunatumika. Lengo letu kukuambia wewe, tengeneza maisha yako. Sisi ni sauti ya mtu anayelia nyikani. Badilisha mwenendo wako. Kama bado unaishi maisha ya anasa, acha anasa, rudi kwa Yesu. Wakati uliokubalika ni sasa. Saa ya kuokoka ni saa hizi. Usiseme nitaokoka lini. Lini utaokoka? Lini utaokoka? Anasa hizi huwezi kuzimaliza. Walembo ndo kila siku wanazaliwa. Kama we ni mlevi wa walembo, walembo wanazaliwa kila siku. Utasubiri mpaka vinavyozaliwa leo? Ufike mahala lazima utosheke kwamba Mungu amenipa mke huyu, hata kama ana matege ndo mke wako, hata kama ana kibiongo ndo mke wako, hata kama hana bodi ndo mke wako. Fika mahala rizika. Kwa sababu anasa hazina mwisho, zipo tu mpaka Yesu anarudi. Na hizo ndo zinazopelekea hasira ya Mungu kuwaka juu ya dunia, anasa. Biblia inasema utakatifu na kuridhika inatosha. Huwezi kupata utakatifu kama hujaokoka. Unapookoka Mungu anakupa roho wake. Roho wake ni utoshelevu. Utaridhika na ulicho nacho. Utampenda mkeo, utampenda mume wako. Haya, tufanye wake wote wa dunia hii wakawa kwako. Suleiman alisema ni kujilisha upepo, si ndio? Wanaume wote wa dunia hii wakawa kwako. Ni kujilisha upepo. Lazima uamue kwamba nimeamua kubaki na Mungu, nitabaki na mke wangu huyu basi, nitabaki na mume wangu huyu basi. Ridhika na maanasa mengine mnayoyapenda au watu wanayopenda, tosheka. Maisha ya wokovu ni ya kutosheka. Angalia andiko lingine. Karibu tunaingia kwenye maombi.
Joto ndo linatubabaisha. Kama tungekuwa na hali kama ya Njombe ile, tungehubiri hata mpaka saa 12. Tunawahi wapi? Tunawahi wapi? Leo ni siku ya Bwana, si ndio? Anasema heri wautafutao uso, maana watapata baraka. Tumeimba asubuhi. Twende andiko lingine. Tupo kwenye point namba 2. Kuokoka ni kutengwa na maisha ya dhambi. Namba 2, kuokoka ni kutengwa na maisha ya dhambi. Tumeangalia Rumi 8:10, angalia Galatia sura ya pili. Galatia sura ya kwanza. Galatia sura ya pili mstari wa 20. Galatia sura ya pili mstari wa 20. Wagalatia sura ile ya pili mstari wa 20. Wagalatia sura ya pili mstari wa 20. Anasema hivi. Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Hebu tuseme wote, Kristo yu hai ndani yangu. Sema tena, Kristo yu hai ndani yangu. Angalia Paulo anachokisema kwa kanisa la Galatia. Unapookoka umesulubiwa wewe. Umepigiliwa misumari na Yesu. Umegongomelewa misumari na Yesu. Anasema si mimi tena ninayeishi. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Alikufa Yesu ili wewe upate wokovu. Alisulubiwa Yesu ili wewe uache dhambi. Alipigwa mijeledi ili wewe utoke kwenye maisha ya dhambi na ya anasa. Kwa hiyo lazima kama unaishi, ishi kwa sababu Kristo anaishi ndani yako. Usiishi kama wewe mwenyewe unaishi. Lazima ujue maisha yangu haya yaliyobaki ninamuishia Yesu. Usipotaka hayo maamuzi, ni ngumu kuona uzima wa milele. Ni ngumu kuulisi uzima wa milele. Lazima chagua kwamba madamu ninaishi, basi maisha yangu yaliyobaki si mimi naishi, bali Yesu anakaa, anaishi ndani yangu. Ndio maana Paulo alisema kuishi ni Kristo na kufa ni nini? Kuishi ni Kristo na kufa ni nini? Maana yake ishi kama Kristo anavyotaka uishi. Utaishije kama Kristo anavyotaka uishi? Lazima uokoke. Unapookoka yeye anatia roho wake ndani yako. Yule roho ndo roho wa Kristo. Anapokaa yule roho ndani yako, ndo Yesu anakaa ndani yako. Yule roho asipokaa ndani yako, yatakaa mapepo. Shetani atakupa roho zake. Ndio unaona watu wana roho za ajabu ajabu. Ana roho ya chuki, ana roho ya wivu, ana roho ya ajabu ajabu, kwa sababu nafasi ya Roho Mtakatifu hajakaa Roho Mtakatifu, yanakuja maroho machafu yanakaa hapo mti. Nakupa roho ya magomvi, unapenda ngumi kama miaka ya zamani. Sisi tunakuwa miaka hiyo tulikuwa na wenzetu ambao wanatuzidi umri, yani amejaa roho ya kupenda ngumi. Wakiona tu mmekuja watoto mnaolingana, we huyu unamwogopa, we huyu unamwogopa, tayari anachukua mchanga. Haya, kama humuogopi piga huu mchanga. Na we pale kwa sababu hutaki kushuka unapiga ule mchanga. Yaani tukikutanishwa ni kugombanishwa tu. Sasa maisha gani haya? Wale wa miaka ya nyuma wanajua. Yaani ni hivyo. Wengine wanakuta anafanya hey, mwenzako amekwambia hivi na wala hata hujamwambia. Anataka tu mgombane. Maisha ya ajabu, manake shetani akitawala ni magomvi magomvi. Mahali popote Yesu kama hayupo, shetani akimiliki hilo eneo ni mafarakano, magomvi magomvi. Hiyo hali si nzuri kwa kanisa. Na maana maandiko yanasema ibada njema inaanzia nyumbani. Lazima nyumbani pawe salama. Baba na mama waishi kwa maelewano, waishi kwa mapatano. Kila mtu akae kwenye kichwa. Kama baba ni kichwa, akae kwenye kichwa. Mama ni shingo, akae kwenye shingo yake. Shingo ikitaka kupanda juu lazima mambo yatatibuka. Kuna mama wengine kukaa shingo hataki, anataka yeye ndo awe kichwa. Akikonya hapa nyumbani baba anafyata mkia.
Wewe utadaiwa kwa sababu unapamia majukumu ambayo sio yako. Bwana asifiwe sana. Hivi nimchukue huyu, wewe kakae kwenye kiti cha mchungaji. Wewe mchungaji sasa. Kaa kama ni shingo, kaa kwenye shingo yako. Kama ni kichwa, acha kichwa. Hata kama mumeo ni mbumbumbu, mwache abaki kwenye nafasi yake ya kichwa. Sio ndio mimi mume wangu ajielewe kweli. Wewe unajielewa? Angekuwa ajielewa angekuoa. Kwa sababu wakati mwingine mnaingilia vitu ambavyo mtakapoulizwa ulikaaje kwenye kichwa hali wewe ni mwili. Sawa na mimi nitake nafasi ya Kristo. Si ndio? Nitaiweza? Kwa sababu anasema mwanaume ni kichwa kama Kristo alivyo kichwa la kanisa, kichwa kwa kanisa. Mwanamke ni mwili kama vile kanisa lilivyokuwa mwili wa Kristo. Sasa mimi nipande mamlaka ya Kristo nitaweza? Kule tu kuwafia watu utaweza wewe? Mpenda pilau na nyama choma utaweza kufa kwa ajili ya wengine? Kwa hiyo mume abaki kwenye nafasi ya mume, mke abaki kwenye nafasi yake. Baba hata kama akiwaje, mpe heshima yake ya ubaba. Kwa nini kanisa leo linaenda holela holela? Watu wameacha kurudi kwenye maandiko. Hii Biblia kuna wamama hawasomi kabisa, ndio maana haelewi tunatakiwa ishije. Wako wa baba hawasomi kabisa, wako wa mama hawasomi kabisa. Unaposhindwa kusoma humu na hali wewe umeokoka, lazima utaenda tofauti na Mungu alivyotaka. Unaposoma ndo unatambua kumbe mimi nafasi yangu ni hii, kumbe mume wangu nafasi yake ni hii, mwachie nafasi yake. Sisi ni wakulima wa majembe asili yetu. Bwana asifiwe sana. Jembe la mkono. Mimi nazaliwa naona babangu analima jembe la mkono. Trekta mimi nimeliona ukubwani. Tena nimekuja kulionea mjini. Sasa kwa kawaida ilikuwa baba anaamka saa 10 au saa 11. Anaenda anakuwa mbele, anakata matuta. Anakata matuta. Alafu mama na sisi tunarudishia ile sehemu anayoiacha. Mama anakuwa, yani baba, mama hapa. Alafu nyinyi wengine mnajipanga huko nyuma. Kasa nyingine ukiona wewe unalegealegea sana, mama anaamua kugawa. Baba yeye anayakata tu, anaenda, mtajua mama na watoto wake. Yeye anayakata, anayakata. Anaweza akakata kipande kikubwa, akimaliza anaenda kwenye majukumu mengine, anaenda kwenye ng'ombe au ziwani. Mama sasa anaona huyu mzembe mzembe, anasema sasa wewe kulingana na umri, wewe utarudishia matano, wewe utarudishia manne, wewe utarudishia kadhaa. Wewe yani unapewa kulingana na size yako. Alafu yeye ana mengi na yeye kama baba. Hayamfikii kwa sababu baba ndo kayakata yote. Lakini yeye anajiachia mengi. Kwa hiyo anakuta baba yuko mstari wa mbele anakata matuta anashuka, anakata matuta anashuka. Sisi tuko nyuma huku hivi. Tunarudishia. Tunarudishia. Baba anaweza kamaliza akanirudia mimi, maana mimi ndo nilikuwa wa mwisho mwisho. Akaja pale akanisupport, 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 akaenda labda kwa dadangu anayeniachia. Na yeye akamsupport. Paulo alikataa kwamba hata maiti yangu haitafanyika ibada ya wafu. Kwamba ninaishi au nikiwa nimekufa, mimi mwili wangu ni wa Mungu. Hapa anasema kwa maana kwangu mimi kuishi ni Yesu, kufa ni faida yangu. Kwa nini anakiri kufa ni faida? Unapoishi umeokoka, Yesu anakaa ndani yako. Kwa hiyo huogopi kwenda mbinguni. Kwa nini watu leo wanaogopa sana kufa? Hawana uhakika baada ya kufa anaenda wapi. Ndio maana angalia wakiwa kwenye daladala, gari ikinesa, utasikia mtume wa la saa, mwingine Yesu, mwingine yeye. Kila mmoja ana majuto, hajui anaenda wapi. Kama tuna uhakika tunakoenda, kufa ni faida.
Amen.
Dunia ile tunayoiendea ni nzuri kuliko hii. Ile tunayoitazamia ni nzuri kuliko hii hapa unayekaa saa hizi. Hii imejaa dhuluma, imejaa uonezi wa kila aina, masumbufu ya maisha ni mengi sana. Kule tunaenda kuketi pamoja na Kristo. Bwana asifiwe sana. Wengi hawapendi kufa, wanaogopa kwa sababu hajui kwa uovu alioishi, hajui anaenda wapi. Au fikiria mtu chochote afanye, zaka toi, kusali asali, ibada akagombana nazo, maisha yake ni ya hovyo, midomo yake ina uongo, yani ni ana maisha yote ya kishetani. Unafikiri wewe atapenda kufa huyo? Atapenda kufa? Wewe umewahi kuona wala rushwa wanapendaga kuachia nafasi?
Hata akiona kabisa kosa hili natakiwa mimi nijiuzuru, atatengeneza kutengeneza, atawaangushia wengine kwa sababu ni mla rushwa. Angalia wale wacha Mungu, kosa hata tu yani liko mbali, anasema kwa hili mimi nawajibika kwa ajili yake. Maana yeye haishi kwa tamaa, ameridhika vile alivyo. Sema ameacha niwajibike. Acha niwajibike. Lakini nenda kwa lila rushwa, hata kama wanamtaja, anasema kwa natajwa peke yangu, tunatajwa wengi. Wajibika, wajibike. Na mwenye dhambi ni vile vile, kufa na kuogopa sana mwenye dhambi. Ndio maana unaona mkesha wa mwaka mpya tulijaa rundo hapa. Si uliona wengi wale walishaongelewa vibaya kwamba bwana mwaka mpya ukikukuta umelala unachukuliwa. Kwa hiyo nenda kakeshe kanisani. Ndio maana unakuta mwaka mpya wanakujaga na wasiokwenda kanisani. Wana hofu sana juu ya kufa. Lakini mimi ambaye Yesu yuko ndani yangu, kwa sababu naishi, nina mawasiliano na mbingu, nina mahusiano na mbingu, ninazungumza na Mungu. Ninapokosea Mungu ananikosoa, ninatubu. Kwa hiyo unakuta siogopi kufa. Ndio maana Paulo hapa anasema kwa maana kwangu mimi kuishi ni Yesu, na kama ninakufa ni afadhali, maana naenda kwangu, naenda kwa baba yangu, naenda nikapumzike, nikwepana na mateso ya hii dunia. Kwa mwenye dhambi hawezi kuongea maneno. Bwana asifiwe sana. Wengi hawana uhakika baada ya kufa wanaenda wapi. Nilihubiri siku moja kwenye msiba fulani kule, nikaona kikundi kinamegeka paa kinaondoka. Tumekuja kukutana tena makaburini, wakasema kaja tena yule, huyu bwana injili yake inachoma bwana. Bwana inachoma bwana. Huyu bwana anakufanya nini unaanza kuwaza mambo ya kufa kufa huyu. Kwa nini wanaogopa? Kwa sababu hawajui wanapoondoka hapo wanaenda wapi. Maana niliwaambia kufa mimi sikatai, hata mimi nitakufa, lakini unaenda wapi baada ya kufa? Nilisimamia point hiyo. Vijana wakamegeka papo, wakaondoka, wakatangulia makaburini. Mwili wameuacha pale tu, wametangulia makaburini. Na mpaka sasa ndivyo ilivyo. Mwenye dhambi yoyote hapendi kusikia habari za kwenda mbinguni. Sasa ulivyoumbwa siku zako zinahesabika. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema maisha yetu tuliyopewa na Mungu ni miaka 80, ni miaka 70. Ukipata neema 80, ukipiga 90 ni neema. Bwana asifiwe sana. 90 na 100 ni neema, lakini kibiblia imeshushwa mpaka 70. Kule zamani ilikuwa ni 900, ni 700, ni 100 ngapi huko, ikashushwa mpaka 120. 120 dhambi zikaendelea, zikapigwa zile miaka mpaka 70. 70 dhambi zinaendelea. Leo zimepigwa, watu wanakufa na miaka 30, 40, 50 hivyo. Ndio maana unaona mtu ana miaka 40 ana mvi. Mvi zamani mpaka mtu anagonga 80 huko. Leo kijana wa miaka kadhaa ana maumvi. Manake zimepigwa miaka, zimeshushwa tena mpaka 40. Mungu avumiliani na uovu. Uovu ndio unaofanya apunguze siku zetu za kuishi, zizidi kupungua. Bwana asifiwe sana. Wenzetu waliishi. Henoko alikufa na miaka 300, lakini wanasema alikufa bado kijana mdogo, miaka 300. Wengine walipiga 900. Badala ya anguko la Adam ikashushwa ile miaka mpaka 120. Leo 120 ukiipata wewe, na magazeti yanakuandika na vyombo vya habari vinakutangaza ana miaka 120, yani ni maajabu. Na tunapoendelea, akipatikana mcha Mungu watu watakuwa wanatutembelea na matarumbeta na mavyombo ya habari, jamani kuta mcha Mungu hapa, eti huyu anasali. Nakwambia ukweli, tunapoenda huko watatushangaa sisi tunaosali. Kama leo tu wanashangaa hili kanisa ibada za saa 9 wanashangaa. Tena wanaoshangaa wengine ni watumishi, wachungaji. Wanasema hela mchungaji wangu mnatoka saa 9 na watu wanakuwepo, wanakaa mpaka hiyo saa 9. Kashazoea yeye saa 5 na robo kule kashawaruhusu. Wanashangaa kutoka ibada saa 9, watatushangaa kuona tunasali. Kwani hayapo haya mambo? Wewe ukiokoka uone familia inakushangaa na inakukabili wewe, unaokokaje? Unaachaje dini yetu? Sasa dini yetu sawa, lakini maisha haya na dini yetu mbona tofauti na Mungu? Wanakushangaa ukiokoka, hawakushangai ukisema nina mimba ya fulani. Watakuuliza tu mimba ya nani? Ya fulani. Ehe. Mama umepata mkwe.
Yaani linaonekana ni jambo la kawaida kabisa. Bwana asifiwe sana. Yule yule aliyejazwa mimba hajaolewa aje siku aseme, jamani, nimekutana na Injili, nimeamua kumpa Yesu maisha, familia nzima inainuka juu. Hey, hey, ameacha dini, hey, ameacha imani yetu, hey. Imani gani pamoja na dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio watatushangaa, watatuletea na vyombo vya habari. Siku tutamulikwa hapa, ibada inaendelea, watu watakuwa wanachukua muda saa 9, wanaonyesha na watu waliokaa ibadani mpaka saa 9. Tulikuta kanisa moja la mabati saa 9 alasiri, watu bado wako ibadani, wala hawana kuonyesha dalili yote ya kuchoka wala kuondoka. Mtashangaa siku tunarushwa kwenye vyombo vya habari saa 2, kling. Hii ni Radio Tanzania Dar es Salaam. Taarifa ya kwanza, kanisa moja la mabati lafanya ibada mpaka saa 9. Na watu watashika midomo, saa 9. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya ukengeufu unapozidi duniani, watu wanazidi kumwona Mungu wa nini? Yaani kadiri ukengeufu unapoongezeka, watu wanamsukumia Mungu pembeni. Mungu wa nini? Mungu wa nini? Ndio maana mtu ukimwambia mimi niko busy na mambo yangu, hana hata mambo yake. Ni shetani tu kamshika ndi. Sawa, una mambo yako mpaka Jumapili. Hata siku ya Bwana. Basi fanya zile sita kama Biblia inavyosema, siku sita fanya kazi, ya saba Sabato ya Bwana. Hebu nenda kakae na Bwana siku hiyo usikie habari za Mungu. Lakini watu hawataki hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitawapa nafasi wale ambao mnataka kumpa Yesu maisha leo. Sisemei dini mpya. Nilikwambia pale mwanzo, kuokoka si dini mpya. Kuokoka ni kufanyika kuwa mwana wa Mungu, ni kutengwa na dhambi. Kwa hiyo kama unafikiri nahubiri dini, we kaa na dini yako. Lakini kama umenielewa nilichokuhubiria, nataka wale walionielewa wanaosema leo nampa Yesu maisha yangu, naamua mimi kutembea na huyu Yesu, kuishi na huyu Yesu. Kama maandiko yote haya mchungaji amesema yanadhihirisha kwamba kuna watoto wa Mungu. Hao ndo nawataka. Kabla hatujaingia kwenye maombi na maombezi, nataka niwape nafasi ya kwanza. Wewe ambaye hujaokoka, unaipenda dini yako kuliko Yesu, kuliko Mungu, njoo hapa mbele au inua mkono hapo ulipo.